Hiyo usiwahi umia eti mtu amekusema kitu fulani. Usiwahi umia. Ukiumia we ni pumbavu ambao hujielewi.
Ndio.
Oh, wamenisema hivi tena, nitafanya nini? Wale wamewekwa ili watembee na changamoto zako ili wakufunge.
Yes, Papa.
Lakini elewa ya kwamba katika Bible Penina alikuwa akitembea na changamoto ya Hana.
Yeah. Ndio, ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Anamwambia we ni kitu gani uzai wewe?
Aha. Aha. Ndio pale sasa.
Hana kabidi abebe changamoto yake mpaka madhabahuni.
Kabisa baba.
Asingekuwa changamoto Hana angeomba.
Oh.
Changamoto ndio inakupeleka viwango.
Hallelujah.
Ukiona unapitia changamoto, jua kwamba kuna kiwango Mungu lazima akipandishe kwako.
Yes, my super. Hallelujah.
Usiwahi ogopa changamoto.
Ndio, ndio, ndio.
Usiogope na mtu ambaye anatembeza mada yako.
Oh, oh yes, oh yes, oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukikemea sana dhambi hapa, tukisema hivi vitu vingi, lakini unabeba mada za watu. Wewe ni Mungu utawasaidia. Ndio maana mimi hata ubebe mada yangu ni kazi bure, unanitangaza pasipo kulipa redio.
Hallelujah.
Kwa sababu anayebeba changamoto zangu ni nani?
Ni Mungu peke yake.
Na ndio zinaniingiza maombi kumtafuta, na ndio anapandisha viwango.
Yes. Ndio, ndio, ndio.
Tumia changamoto yako kumtafuta Bwana na sio kutafuta wengine.
Hallelujah. Yeah. Come on. Power, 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 powerful. Yeah. Kumekucha.
Sema mada.
Mada.
Sema topic.
Top.
Wewe topic ya form 4 unaipeleka kwa form 1. Una akili kweli? Yamkini mada yangu mimi ni form 6. Wewe ya kwako ni form 1.
Aha.
Unapoteza muda bure.
Ndio, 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 ndio.
Anayeweza toa changamoto yako ni yule aliyesoma hiyo mada na akaijua, ambaye ni Mungu mwenyewe.
Hallelujah. Woo!
Yuko juu ya changamoto zako zote, zipeleke kwake.
Yeah, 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 yeah.
Nikwambia sio kila mahali utapenya na maombi.
Oh yes.
Sasa sizungumzi ili msiwe mnaomba.
Kabisa.
Wewe changamoto ndogo umemwambia rafiki. Changamoto hii umeenda kusimulia mahali. Changamoto hii unasimulia. Watatembea na mada yako.
Ndio.
Kisha Mungu atasema mbona hukuniambia mimi kabla? Sasa unaweza pitia mada ya maisha magumu. Unaweza pitia changamoto ya uchumi mgumu.
Ndio baba.
Unaweza pitia changamoto ya mateso makubwa ndani mwako.
Ndio, ndio.
Ukiingia kwenye ulimwengu wa kiroho vikakutoa machozi.
Aha. Kabisa.
Ukasema kwa nini Baba?
Ndio.
Ndipo unaona ya kwamba Hana akaondoka na changamoto yake, akaenda mpaka madhabahuni, akamwambia Baba, hiki tumbo langu ndio linanitesa na nasimangwa kwa sababu ya tumbo, ninasimangwa kwa sababu sizai.
Aha. Yes. Oh yes. Yes.
Baba, mbona hii changamoto wewe unaiweza?
Aha.
Akaingia akaweka nadhiri kwa Bwana.
Ndio, ndio.
Bwana akashuka akatoa changamoto ya Hana.
Ndio.
Na uelewe ya kwamba nyuma ya changamoto yako kuna kitu kikubwa mbele.
Hallelujah. Yes. Ndio. Hallelujah.
Nyuma ya tatizo lako kuna baraka.
Tisa. Hallelujah.
Siku zote tatizo usiliweke mbele, liweke nyuma, ili linapoongezeka linakupush unasogea, linaongezeka linakupush unasogea.
Yeah. Ndio. Ndio. Kabisa. Oh yes, Baba. Ndio. Yes. Yeah, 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 yes.
Ndipo baraka ikichomoka inachomoza mwendo na unakimbia.
Ndio.
Kisha ile changamoto unaipiga teke, pa!
Hallelujah. Ndio. Wow, powerful Papa. Come on, teacher.
Wewe unaendelea mbele.
Deeper, daddy, deeper.
Sasa kuna watu wameacha ibada sababu ya changamoto.
Kabisa.
Changamoto unaacha Mungu wewe.
Hapo sasa.
Ukiona kitu kinafurukuta kwenye maisha yako, jua kwamba kinataka kukupeleka kwa Bwana ama kwa Mungu. Ndio kuna changamoto nyingine inakuwa ni njia na mlango wa kukufikisha kwa Mungu, ili siku moja Mungu ajibu mahitaji yako.
Hallelujah. Oh yes.
Na utakaposimama na kukumbuka, unaanza sema jamani, ilikuwaje mambo kama na haya?
Aha. Yes. Ndio, ndio.
Leo ninakufundisha kwenye maisha yako, acha kutembea na changamoto za watu wengine, tatua kwanza za kwako.
Yes. Oh yeah, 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 yes. Ndio. Oh yes, amen.
Changamoto inaweza kuja kwenye maisha yako ili uache kusema maisha ya watu. Kuna watu wengine leo na neema, ukianza beba changamoto za wengine vibaya na kuwadharau, Mungu atarudisha hiyo changamoto kwako.
Oh yes.
Na itakufundisha ya kwamba kumbe mwanangu ni marufuku kuzungumza changamoto za watu.
Ndio. Yes. Oh yes, amen. Amen.
Haleluya. Unajua Yesu aliponya wengi na alisaidia wengi. Lakini ukiangalia kila aliyesaidiwa na Yesu alikuwa na changamoto. Wote waliosaidiwa na Yesu walikuwa na changamoto. Japo kwenye mikutano yake walikuwa watu wengi, kumbe wale watu wengine walikuwa wanaenda na kifukuto cha kumwangalia ama cha kumchunguza ama cha kuangalia amesema nini. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo.
Ndio.
Yule mwenye changamoto ndio Mungu humtatua. Ndio utakuta leo tuko wengi, lakini kuna watu wachache watakaotatuliwa.
Hallelujah. Kabisa.
Manake Mungu ametembea na changamoto ya yule.
Ndio, ndio, ndio.
Yamkini wewe kuna changamoto za watu ziko kwako, Mungu hawezi tatua ya kwako.
Yes. Aha. Aha. Yes, Papa.
Nisikie nikwambie hivi, tusiuiane kwenye madhabahu. Wewe usiseme tu kwamba wewe kila siku ufunguliwi. Ufunguliwi kwa sababu kinywa chako kina changamoto za watu wengi.
Kabisa.
Uko na sali lakini mnafiki. Haleluya. Uko na sali lakini ulikuja chunguza maisha ya watu. Mungu atakutembelea wewe. Yesu anakutana na mama ametokwa damu miaka 12, akatatuliwa changamoto yake. Akakutana na watu wa ajabu, wakatatuliwa changamoto zao, kwa sababu watu walikuwa wakiwadharau. Yamkini yule mama watu walikuwa wakimcheka akitokwa na damu kwa miaka 12, lakini Mungu akaamua kuitatua ile changamoto ya yule mama, ili wale waliokuwa wanabeba changamoto yake wabaki midomo wazi na wakichelewa kufikia miujiza ya kwao.
Oh yes. Ndio, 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 ndio. Aha.
Haleluya. Leo nakuvunja moyo wewe ambaye umeomba miaka 7 ujibiwi. Toa changamoto za watu kwenye kinywa chako. Haleluya. Mama akaponywa damu, miujiza ikatendeka. Lakini kwenye mikutano ya Yesu watu walikuwa wanajaa. Hata siku ile kijana aliyepooza, wale vijana wanne wanambeba wanampeleka mahali Yesu anahubiri, wakakuta nafasi zimejaa, wakabidi wampandishe juu wapasue dari. Wakati wanamshusha, Yesu akashtuka, akaona huyu changamoto imemleta, lakini yamkini hao wengine wanasikia, wako wamenisikia ninatabiri, wako wananisikia naokoa wa vilema, wako wananisikia nafufua watu.
Ndio.
Walikuja angalia katika ibada za leo, watu sio wote wanaokuja kutatuliwa changamoto, wengine walikuja kutazama.
Ndio, ndio. Kabisa, kabisa.
Ndio unaweza muona hapa mtu ametulia, mkute nje. Wa ajabu. Unaona sasa ulikuwa unasali kunini wewe kusali? Anakwambia nilikosa mahali pa kwenda. Kwa kuwa Jumapili ni siku ya ibada nami nikaingia. Hebu mfinye jirani yako mwambie nini kimekuleta?
Nini kimekuleta jirani?
Yamkini ukijua mada iliyokuleta leo hautaacha Mungu.
Kabisa.
Ukijua mada inayosumbua watoto wako hautaacha Mungu.
Ndio. Kabisa.
Ukijua mada ambayo imekusumbua hautawahi acha Mungu, na hautaingia ibadani kwa mazoea.
Oh yes. Kabisa, kabisa baba.
Maana unajua nina mada, Baba, nina changamoto, ninaomba unitue. Sitajali, nitaomba Baba, ninaomba unitue. Ukimfuata Mungu mara moja, mara mbili, mara tatu, mimi nakwambia unafunguliwa vizuri kabisa. Mungu anatembea na wanyenyekevu wa moyo na anawapa neema. Lakini Mungu atembei na watu wenye kiburi. Unajua kwa nini upate milioni? Siku ukipataga hela unakuaga mkorofi mtaani. Ukiingiza hela kidogo haupikagi chakula, unaenda barabarani kununua. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukipata hela kidogo kila mtu atajua fulani alishazikamata. Ila tajiri hahitaji watu waone. Mwenye nguvu za roho hahitaji kujisifu kwa watu. Anayekombolewa na Bwana hahitaji kujitangaza. Neema ndio itakusimamisha. Nikupe siri, utaifuata. Usiweke urafiki na mtu ambaye hajui changamoto zake. Usifanye biashara na mtu asiyejua changamoto zake, kwa sababu kuna wengine wanasogeza kwako waje waharibu maisha yako. Mtu asiyejua changamoto, yani mtu anakuja kufanya biashara na wewe, Lakini yeye hajui changamoto yake. Yeye anakuja kuvuruga. Wewe unakuwa unatamani upate mtaji na umpeleke mbele, lakini kazi yake yeye ni kuja kuharibu. Kisha kesho ataondoka atasema, si mnaona niliwaambiaga ile biashara hataweza. Tuambie, tulikuwa naye sisi, mimi ndio nilikuwa naye, nilikuwa nafanya naye kazi. Ukijua changamoto yako, yamkini kuna watu wamepanga wakuzike ama wakuue kesho. Ila ukijua changamoto yangu mimi namtafuta Mungu, hautakuwa na kisabengo kwenye maombi. Kwa sababu haujui nyuma yako yamkini kuna watu 7 wanataka waone aibu yako. Na wengine uko nao lakini wanataka waone aibu yako ili wakucheke kesho. Mambo yako yaishie kwenye moyo wako. Ukishafungua ka saluni kidogo, umetembeza wapendwa, jamani angalieni, hii ndio saluni yangu. Anakuambia ngoja tutakuonyesha. Haleluya. Oh jamani, nimejenga nyumba, karibuni muje. Wapendwa jamani, nimewapigia. Wanakuja ndani, amejenga. Sasa ngoja. Unawaingiza ndani, unawaambia ndio master. Mimi ndio chicken ama kitchen. Hapa ndio swimming pool. Hapa ndio I say umeendelea. Kumbe hapa. Sema ngoja. Tutavunja ndoa yake au aondoke hapa. Hata kama changamoto imekufunga, kufa nayo. Mungu sema mada
Mada.
Matendo 20:6 mpaka 12. Hii ilikuwa ni watu wanasema kwamba sisi tukakwea baada ya siku ya mikate isiyotiwa chachu. Hao walitoka Filipo wakafika eneo linaloitwa Troa. Walisafiri kwa mwendo wa siku 5 na wakaenda kukaa huko kwa siku 7. Na hii ilikuwa ni ziara ya mwisho ya Mtume Paulo. Ilikuwa ni ziara yake ya mwisho ya Paulo. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo alikuwa akihubiri. Ina maana Paulo aliingia kwenye hekalu akijua kwamba kesho anasafiri. Mtume Paulo akahubiri sana usiku mzima. Watu wakakusanyika wengi. Katika hilo eneo palikuwa na taa nyingi, na tena kulikuwa kuna gorofa, na Bible inasema ni gorofa ya 3. Mstari wa 9, Bible inasema palikuwa na kijana mmoja anaitwa Eutiko. Sema Eutiko. Sema Eutiko. Yamkini leo ninahubiri, kuna mtu mmoja hapa anaitwa Eutiko. Eutiko alikuwa ameketi dirishani. Yaani manake kanisa lilijaa sana. Nisikie kwa makini, kuna kitu utakipokea hapa. Kanisa lilijaa kuliko kawaida, pakakosekana nafasi ya hata kuketi. Kila mahali taa zimewaka, panaangaza. Eutiko akaenda kukaa, akakaa dirishani. Akakaa dirishani na ni juu ya gorofa. Bible inasema akaelemewa na usingizi. Eutiko akaanza kusinzia kwa jina la Yesu, kama vile unavyosinzia. Akawa anasinzia. Paulo anahubiri, Eutiko anatamani neno lakini anasinzia. Sasa wakati analemewa na usingizi, Paulo wakati anaendelea sana kuhubiri, Eutiko alizidiwa na usingizi wake, akaanguka kutoka gorofa ya ngapi? Ya 3 mpaka chini. Bible inasema akapasuka vipande na akawa amekufa. Paulo angesema nini? Watu walikuwa wanamsema vibaya. Walikuwa wanatembea na changamoto ya Paulo. Watu wakachukua changamoto ya Eutiko kutaka kumkabili sasa Paulo, ya kwamba haiwezekani kwenye mkutano mtu amekufa, ni kafara ile imefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa hapa kwenye maombi utatuletea shida sana. Changamoto. Ile changamoto unayoipata ndio watu wanaibeba hiyo, wanaanzia pale. Sasa huyu kijana ameanguka toka gorofa la 3 akiwa na usingizi, Eutiko akitamani kusikiliza neno, lakini akaanguka. Paulo akasikia hizo habari, akasitisha mahubiri ya kwamba kuna kijana ameanguka kutoka dirishani kwenda juu. Manake wayamkini kulikuwa kuna watu ndani Walienda sikiliza mahubiri, lakini wakamuinukia juu Paulo kwa sababu ya changamoto iliyotokea. Siku utakapochukia changamoto ni siku yatakapokuinukia. Ndio utaona changamoto sio kitu cha kawaida, ulizonazo ni ndogo. Haleluya. Paulo kwa mshtuko wa ghafla akasitisha mahubiri. Mstari wa 10 Bible inasema akashuka Paulo kwa uchungu akamwangukia yule kijana. Paulo akashuka akamwangukia kijana. Paulo akawaambia watu, jamani, msifanye fujo, msifanye ghasia, maana uzima wake bado uko ndani. Kwa hali halisi Eutiko amekufa na amekatika vipande na damu imemwagika. Paulo anashuka ule usiku, anaenda angukia ule mwili, watu wanafanya fujo, kisha akatamka. Mungu akampa maneno, akamwambia jamani, acheni fujo, huyu yuko mzima. Paulo alitabiri, akatoa unabii, lakini Bible ukiona ya kwamba huyu mtu hakuamka na alikuwa ni marehemu, watu wameambiwa kwamba ni mzima, wakasema ngoja tuone kama ataamka. Wakamwacha pale, wakapanda juu. Akapanda juu tena, akaendelea kumega mkate, akala, akazidi kuongea nao mpaka asubuhi alfajiri. Paulo akaendelea kuongea, akaendelea kuhubiria kanisa. Muda huo yule maiti alishaachwa kule, lakini Paulo alitamka ya kwamba jamani, acheni fujo, ni mzima huyu hajafa. Mstari wa 12 Bible inasema, cha maajabu, wakati Paulo tayari ameamka akaenda zake, watu wakatokea wakamleta yule kijana akiwa mzima. Watu wakafarijika kwa furaha isiyokuwa ya kawaida. Haleluya. Manake huyu Paulo wakati akihubiri alikuwa akihubiri kwa nguvu za Mungu. Manake kuna jambo Mungu alikuwa anataka alifanye kwa Paulo ili wajue kwamba ni Mungu alimtuma na wala sio mwanadamu alimtuma. Sasa yule kijana akiwa kwenye usingizi, manake kuna mambo mengi alikuwa nayo, akashindwa sikiliza neno. Kuna watu leo mko kwenye maombi mmevaa sura ya Eutiko, manake unatamani kwenda mbele lakini shughuli zimekuzonga. Unatamani kwenda mbele lakini vibambazi vibaya vinakukamata. Eutiko aliposinzia, badala angukie ndani ya jengo, akaangukia nje ya jengo. Nisikilize nikwambie, yamkini uliangukia nje ya jengo. Watu walizani kwamba ukiangukia ndani unaweza kukombolewa, ya kwamba umeanguka ukiwa kanisani, umeugiwa ukiwa kwenye maombi, tangu umeingia maombi hamna hela tena. Huyu Paulo akiwa anahubiri alitambua ya kwamba Eutiko amekufa, lakini vile alivyomlalia, manake aliachilia unabii, akaambia watu msifanye fujo, Eutiko yuko mzima, atarejea tena. Kumbe kitu Bwana akitabiri juu ya maisha yako, hata kama kilikufa kinaweza kuinuka tena. Kwa nini? Nini kinaendelea? Unaweza ugua kwenye ibada, unaweza ishiwa leo. Elewa kwamba Eutiko yeye alifuata neno, lakini usingizi ulipomchukua alidondoka chini. Yamkini vitu vyako vimeanguka, wewe mwenyewe umeanguka chini. Leo nataka nikwambie, mahali ulipoangukia ni sahihi. Yamkini ungeangukia kwenye vilabu vya pombe usingeweza kuinuka. Ungeangukia kwenye uasherati usingeweza kuinuka. Maadamu Eutiko alianguka kanisani kwa neno la kinabii, ile damu ikarudi tena. Ule mwili ulikuwa umepasuka, kiungo na kiungo vikarejeana. Manake ndivyo unaona ya kwamba katika Agano la Kale palikuwa na nabii Ezekieli, yeye alionyeshwa bonde na wale watu walikufa, lakini akaambiwa atabiri. Kumbe kuna nguvu kwenye unabii. Utakapoamini neno la kutamkiwa litakuinua viwango. Leo nataka nikwambie ya kwamba changamoto inayokutesa, yuko nabii wa Bwana, yuko Mungu anayetembea. Mungu wa Ibrahimu alitenda, Mungu wa Isaka alitenda, Mungu wa Yakobo alitenda, Mungu wa baba yangu nabii Elisha yupo anatenda, Mungu wa Pastor Peter yupo anatenda. Paulo alitamka Yako, waambie mimi nilishatabiriwa ya kwamba uzima utanifata na kibali kitanifata na kazi nitapata. Neno la kinabii ni sheria mwanangu, maana nabii ndio kinywa cha Mungu, kikitamka kimetamka.
Ndio, ndio.
Imani yako iko wapi? Lakini alfajiri, sema alfajiri, sema alfajiri, alfajiri na mapema watu wakaenda wakakuta Eutiko na hema, wakakuta anapumua, wakaingiwa na hofu, wakamuinua, wakaanza kumpeleka kwa hekalu.
Yes, Papa. Alfajiri. Alfajiri. Ndio.
Watu wote wakabaki wanashangaa. Lakini muda huo Paulo ameamka akaondoka zake. Alitambua ya kwamba ushuhuda lazima utamfuata. Leo nataka nikwambie, changamoto yako iliyokusumbua kwa muda mrefu Bwana ataitatua, hata kama haumuoni kwa macho, hata kama yuko mbali, hata kama uliomba mwaka jana, hata kama uliomba juzi ukaona bado ni kimya, wewe elewa ya kwamba Bwana ametamka
Amen.